Ni aje watu wangu, Lucky Boy USA hapa. Kuna tofauti kubwa sana kati ya social media za huku Marekani na social media ya Kenya. Social media ya Kenya, tuko na culture ingine, wacha niite culture funny, vile nimekaa hapa nikaona for the short time nimekuwa hapa. Social media ya Kenya iko hivi. Msee uta create video ama ufanye skit zako ama those leading comedians kama Kenya, akina Mammito, akina Kabugu, akina Mama Maureen, Maureen the actress, akina au akina YY, au ma social medias wakubwa. Lakini unapata kuna culture fulani inakuanga Kenya. Culture ya Kenya ni msee ata watch content yako yote, ata watch video yako yote iishe, hata like, followers ni ngumu hata kuwapata. Msee ana watch videos zako kila siku, hawezi like, hawezi comment. Hiyo ni kitu very unique about social media ukiwa Kenya. Ukikutoka nje ya Kenya ndio unaweza ona hizo tofauti. Like sijawahi elewa culture yetu inakuanga aje. Tuseme like kuna kuanga na wivu fulani, kuna kuanga na kawivu fulani yenye haiwezi elezeka. Mbona ushoot video, umespend do kushoot video, una entertain watu. Akina Eric Omondi, hizo video shoot zake zinakuanga on point, jokes nini nini, utapata video iko na views kama 100,000, 100,000 views. Lakini likes utapata ni 600 like, comments upate ni 20 comments. Kitu ingine about social media ya Kenya, watu waogopa kukuwa judged. Eh? Watu waogopa kukuwa judged like, oh, ukicomment comment yako utashambuliwa, ukicomment hapo huyo mtu ataanza kuona huyu pastor ni nini anafanya kwa hizi video zenye hazikai Christian ama nini. Lakini kila mtu including the Christian and non-Christian, godly and ungodly, wote wanawatch hiyo content. Lakini cause hakuna mtu mwenye anataka judgment, very few people wataweka comment zao hapo. Hiyo kitu inakuanga very very funny. Mbona kwa nini YouTube video kitu yenye inasaidia watu, tuseme kuna watu wana run social media, especially kama YouTube channels inaongea about personal finance, about marriages, about relationships, about hizo vitu zote, ni kitu ina kuimpact vizuri kwa society. Kama for example, mi ni follower na subscriber mkubwa sana wa Dr. King'ori kuhusu mambo za personal finance. Huyo mzee like nimewatch karibu video zake zote tangu aanze kuleta stories za personal finance, okay? So me make sure I pour my thoughts out, like vile nimewatch hiyo video na pour my thoughts out, na relate, na pour my thoughts out, my opinions zangu, ile kitu inakuja in my mind, like zile mimi YouTube channels ufollow, naweza hata andika more than 10 comments nikiwatch random thought ina come na post hapo, like even 10 vitu kaa hizo. Lakini utapata YouTube video iko na 300,000 views. Kama msee kama Lynn Ngugi anadunga hivi YouTube moja hapo within a one week video iko na 100,000 views, na mtu alikaa chini 1 hour 20 minutes akawatch hiyo video, hata like, hata comment na hata subscribe. Ukiona msee Kenya ako na YouTube channel iko na 1 million subscribers, wa huyo mtu angekuwa in a developed country, channel yake ingekuwa na over 10 million subscribers. I may tell you, kuna culture fulani yenye iko in developing countries yenye mi siwezi elewa. Like hata mimi, hata nyinyi mniambie, kwa nini mna watchingi hamsubscribingi? Kwa nini mna watchingi hamlikingi? Kwa nini mna watchingi hamcommentingi? Kwa nini mna watchingi huwa hamfollow? Na umekaa chini umesikiza video channel ya watu, hata si mimi, hao watu wakubwa wakubwa wenye wako na machannels kubwa kubwa. Umewatch msee 2 hours, umewatch Oga Obinna 2 hours, umewatch Lynn Ngugi 2 hours, Umewatch Dr. King'ori 2 hours for the last one year, hujawaiweka hata comment hata moja. Probably video fulani ya personal finance ya King'ori, mambo ya do, uliwatch ikachange life yako, ukaenda ukatafuta do, ukainvest kwa money market, ukainvest kwa real estate, nini nini, na ukaomoka. Lakini kurudi kusema hapo hii video ilinisaidia nikaomoka ama nikakuwa na more discipline ama nini, ama huyu msee wangu, like mi ni subscriber wake, unplug, unplugged, get unplugged, okay? Kwa nini usiweke thoughts zako hapo chini na zile hii video inakusaidia? Huyo mtu alikaa chini akarecord, akaandika notes, akapractice, akaanza kufanya ma video editing. Thank God mimi saa hizi na post ikiwa roll, hakuna kucut. Mimi sijafika hiyo point ya kuanza kuedit ma videos. Okay? Anyway, hiyo point itafika. Lakini mbona sasa wacha ukuje huku majuu. Huku kama America ama developed countries hakunanga judgment. Unapatanga one video iko na million views na comments ziko like 3 million. Mzungu akiwatch kitu ile thought inakuja anatypingi hapo. Huku wasee hawananga judgment. Huku hakunanga mtu anakujudge ati mbona umecomment hivi. Mkenya kabla comment lazima afikirie, by the way comment mtu anaweza nifikiria nilikuwa nafikiria kitu fulani. Hehe. Huku tu kama una watch kitu na ina relate na wewe, unapiga comment yako hapa. Kama hiyo kitu ishawahi kufanyia unasema hey, I can relate to that. That's why social media channels za huku majuu, specifically sahii tuseme sahii niko America, unapata ukianza kitu inaanza kutrend, like ita trend cause watu wazungu wataforwardiana, wazungu watacomment, wazungu watalike, wazungu watakufollow, bora ni kitu inakaa iko na growth. Unaona? So huku hakunanga story ya kuna mtu atakujudge. It is not in their mindset. Hawananga mindset ya kujudge mtu. It is not there. Mzungu hawezi watch video akose kuacha comment about vile inamfanya feel ama about vile imewahi amewatch hiyo content yako ikamkumbusha kitu fulani. Hawezi acha. Kama ni video ya watoi ata comment about my kids, what what, similar something like that. Akiwatch content ya dogi, mambwa, pets, nini nini, atasema even my dog what what. Akiwatch kitu anasema that's so me, this is me when I was what what. So unaona hao comedians wako Kenya ama ma YouTube channels wenye wako ma big shots wenye wako Kenya wako na ma YouTube channels, wangekuwa wako America na wakuwe walizaliwa America na wanaweza ji-identify na economy ya huku, hao watu wangekuwa watu wakubwa sana. Angalia kina watu kama kina Mr Beast. Karibu tu sahii wanasema ako ile ligi ya the next target ni kufika like 1 billion, 1 billion subscribers. Hapo ndio anaenda. Kwa nini huku hakuna uchoyo? Msee Kenya kukulaikia video ni kama mtu anaona ni kama anakusaidia kuomoka. Kucomment video yako anaona kama unamsaidia na kusaidia kuomoka. Ni kama ni wivu, ni kama ni si wivu. Like kuna culture fulani hapo in Africa setup, like mtu atakangi kuona mtu mwingine anaomoka. So anyway, hutaki mtu aomoke, lakini una watch content yake yote, una consume content yake yote. Na huwezi hata umpatia support. Na anakwambia tu ni support, ni follow tu, ni like tu, ni gongee tu hii like tu moja. Huku developed countries like wako na culture ingi. Okay, wako na cultures mbaya na kuna cultures mzuri. Okay? So na kila country iko na cultures mbaya na iko na cultures mzuri, but in terms of social media, ukiwa developed countries uanze channel fulani yenye inaunganisha watu ama inapatia watu vibes, ama hata kama kwanza channel za wale watu wako na vitu kama pets, wanaonyesha ndogi zao vile zinafanya, vile zinacheza kwa nyumba, vile zinadresiwa nguo, hizo channel vile zinapikiwa chakula, hizo channel huwanga zina explode vibaya sana. Hawanyimangi mtu subscription, hawakunyimangi like, hawakunyimangi comment, hawakunyimangi follow. Hakuna effort unatumia. Kenya lazima ubembeleze watu, uende door to door na kununua subscribers. Hata huku sisemi hawanunuangi, lakini hii economy yao it is much easier. Okay? So Ukiona msee ana request effort fulani ya kulike video, msupport tu, hata akiendelea ni sawa sawa, you also gaining cause umegain hiyo entertainment. Kama amekuchekesha, kama Eric Omondi amekuchekesha, mbona sasa usimpatie support ya kulike video yake ama kuforward ama kusubscribe? Kama Dr. King'ori amekusaidia in terms of personal finance, mbona usimcommentie, mbona usimsubscribe? Kama Maureen actress, Mama Maureen amekuchekesha na comedy na umecheka na ukaona this is so me, mbona usimpatie subscription? Mbona usimfollow? Eh? Yeye amekusaidia ukatoa stress, lakini wewe unaona ukifinya hiyo like ni kama unamtajirisha. Surely. I think mimi kuna culture kama hiyo ningependa like Kenyans, like kama una watch hii video tu na utawai kwa hizo machannel, support watu, wacha wa grow. Wakigrow pia kuna vile unasaidika. Initially imekusaidia ni kama therapy, imekupatia therapy. Kidogo kidogo huyo mtu anaweza omoka kitu kama hiyo, usikia amekuja karibu na shule yenu ama ushago kwenu, amenunua matanki za maji, amejenga primary school nini nini. Meaning social media ya Kenya watu wangekuwa washaomoka zaidi ni vile kusupport hao wasee huko na social media ya Kenya inakuanga ngumu sana. Hata malipo ni kidogo sana. Wangekuwa huku majuu like wangekuwa. Angalia ile impact Mr Beast amefanya in the world. Anaendanga in some countries, anajengea watu manyumba, anakuja Africa, ana drill maboreholes, anaenda wapi, anajenga classrooms, ana settle the homeless. Look, na ni support tu ya watu. Hivyo tu, people just identify with themselves. Kuna channels huku America zenye kazi ya watu huku ni kufanya tu philanthropy. Kwenda supermarket na kusupply watu, kuwalipia vitu kwa counter ama kuwanunulia vitu, chakula, hivyo tu. Mtu kama huyo, zile followers wanga anapigiwa na comments na subscription, unapatanga huyo mtu ile pesa analipwa, na akilipwa si ati anajiwekea 100% cause ni watu wameona this guy is doing something positive for the society, so wanachukua like wanamsupport kabisa ndiye aendelee kusupport watu wengine. Kuna huyu msee Kenya anaitangwa Dan Wema, Wema, mwenye huyo anavaanga, anauanga na disguise, anavaa matambala. Ukipita social test yake anakubariki ama anakupatia do nini nini. Mtu kama huyo amefanyia community vitu mingi sana. Angalia followers wake. Mtu yeye ana struggle na followers. We una identify na hizo content zake, unasema this is so nice, huyu msee abarikiwe nini nini. Mwenye unasema ubarikiwe, you don't even follow him, umekuwa ukimfuata for 5 years, hujawahi hata piga subscription, hujawahi hata mtumia hata 10 bob, hata si mingi. Unajua ni ku leverage, ana leverage watu 100,000 wa watch content yake na kila mtu amtumie 10 bob, hiyo ni a million shilling. Na tuseme ni kanyumba alikuwa anataka kujengea mtu 1 million inajengea mtu nyumba kama ni huko ushago setup na kadhalika. Anyways, hizo tu ni tofauti ndogo ndogo tu kati ya social media ya huku majuu na social media ya developing countries. Anyway, mimi ningependa kujua pia maoni yako ni gani? Like kwa nini, acha nikuulize, kwa nini wewe usupportingi channel za Kenya? Kwa nini usubscribingi? Kwa nini ufollowingi? Kwa nini ulikingi? Kwa nini ucommentingi? Yeah? Kwa nini you don't share? Hivyo tu. Like anyways, see you in.